Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu niko salama sana.
Uko vizuri kabisa?
Niko nganganga.
Naona sauti yako imerejea tangu mara ya mwisho tumezungumza.
Imerejea, pata mo kola, kagonga na maji ya masafi, sauti imerejea kwenye ubora wake.
Hivi wana Simba wamefurahi kiasi gani? Mbona emoji zako zimekuwa nyingi na muda mchache uliopita nimeona umepost video unacheza cheza pale. Watu wamefurahi sana kuliko kawaida, eh?
Watu wamefurahi sana sana. Unajua aina ile ya matokeo yana, yani ukipata ushindi kwa dakika zile, furaha yako inadumu kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu inatengeneza story ya muda mrefu zaidi. Yani watu wanaondoka uwanjani wakiwa na kumbukumbu ya tukio lililotokea dakika moja kabla ya filimbi kupulizwa. Na kinyume chake ndivyo hivyo, ikitokea umefungwa dakika kama zile, maumivu yake yanakuwaga ni makubwa sana, kwa sababu watu wanakuwa na kumbukumbu mbaya. Hasa kwetu sisi kumbukumbu yake ni nzuri, kwa sababu tumepata ushindi katika dakika zile, watu wameondoka wana furaha kubwa uwanjani, na ndio maana mpaka leo watu hawajamaliza kushangilia, watu wanaendelea kushangilia. Na kitu ambacho kinawafurahisha sana mashabiki wa Simba, unajua timu yetu ni mpya, timu yetu ni kubwa, lakini ina wachezaji wachanga. Sasa hakuna ambaye alikuwa anategemea timu ingeweza kuperform namna hivi ambavyo ina perform. Kila mtu alitegemea huu ni mwaka wa mafunzo, huu ni mwaka wa orientation, watu waanze kujifunza kushiriki michuano ya kimataifa, watu waende nyonde nyonde wakizoea mazingira. Sasa imekuwa tofauti ndani ya msimu wa kwanza kwenye mchakato wa kutengeneza timu, ndani ya msimu huo huo mnaanza kupata viashiria vya mafanikio. Hamna alitegemea Simba angekuwa na alama 6. Sisi wenyewe tu wana Simba, hakuna ambaye alikuwa anategemea angekuwa na alama 6. Kuna wakati unageuka unaiona historia yenu nyinyi kama Simba, nasema tutapata alama 6, lakini kuna wakati ukiangalia uhalisia unasema hapana, hawa wachezaji bado tusiwape mzigo mzito. Lakini mnakuja mnapata pointi 6 katika mechi 3 za mwanzo, ni jambo ambalo lina msurprise kila shabiki, na kila shabiki anajikuta anaangukia kwenye lindi la furaha. Kwa hiyo kuna furaha ya timu kupata mafanikio, kupata ushindi, lakini kuna furaha ya wanasimba ambayo inatokana na kuiona project yao inazaa matunda kwa haraka.
Watu walionekana na moyo mdogo, walitoka nje wanarudi nyumbani kwao kaka, dakika 2. Uliona ile video ile?
Unajua sasa kilichonishangaza ile video, wale watu wanashangilia huku nje. Yaani nadhani waliposikia mwano wa watu na wenyewe wakaanza kushangilia sasa kutaka kurudi uwanjani. Sasa nikawa najiuliza hawa wanashangilia nini? Yaani hawajaona. Hii inanikumbusha mechi yetu na Bravos. Mechi yetu na Bravos, tulivyoingia tu Bravos wakapata penati. Bahati mbaya mimi nikawa nimechelewa kurudi uwanjani. Sasa nikasikia watu wanashangilia. Nikatoka kule nikakimbia fasta na nashangilia najua goli. Sasa nimefika huku kwetu namkuta Kamara ndo anaanza mpira. Vipi? Nikauliza mtu, vipi? Mbona mali ipo kwetu afu tunashangilia? Ndo akanambia kadaka mpira, kadaka penati Kamara. Aya. Sasa wale waliokuwa wanashangilia wanarudi uwanjani. Najiuliza walijua kinachoendelea. Yote kwa yote mazingira yalikuwa magumu. Kwa hiyo watu wawe na subira, wasubiri filimbi ya mwisho. Sababu nilikuwa nimekaa muda sana, walivyoanza kutoka Wambagala wale, nikamwambia sio Wambagala tu, hata Wakeko na wenyewe wameshaanza kuondoka.
Sawa semaji, turudi. Mchezo huu umeshamalizika, tumepata siku 2 kama si moja ya maandalizi hapa katika uwanja huu wa mazoezi. Kesho tuna mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Kengold. Tutakuwa nyumbani katika uwanja wa KMC Complex. Namna gani ambavyo wachezaji wamejipanga, kocha Fadlu anasema nini, pengine jopo la madaktari, labda kama kuna mchezaji mwenye majeruhi na maandalizi mengine yote kuelekea katika huo mchezo wa kesho, ikiwemo ununuaji wa tiketi kwa mashabiki wetu.
Ya, tunashuka dimbani kesho tarehe 18 dhidi ya Kengold, mpinzani ambaye hatumjui, hatujawahi kucheza naye. Kengold amepanda ligi msimu huu na hatujawahi kukutana naye popote pale katika mazingira ya kimpira wa miguu. Ni mtu mpya anakuja kukutana na mnyama Simba Sports Club. Ukitazama msimamo wa ligi.
Unaiona ni mechi nyepesi kwa sababu Kengold anaburuza mkia, lakini ukija kwenye uhalisia ni mechi ngumu. Kengold pamoja na kwamba amepoteza mechi nyingi, anaburuza mkia, lakini anatafuta mahala pa kuamkia, anatafuta nani wa kumpa psychological startup. Kinachomsumbua Kengold ni psychological tu, kwamba anapoingia kwenye mechi anaingia akiwa na uoga kwamba mechi ile nilipoteza, mechi hii tena nitapoteza tena. Kwa hiyo wakati anapambana na hiyo saikolojia yeye mwenyewe anajikuta anapoteza tena. Kwa hiyo ikitokea mechi moja akapata ushindi, maana yake huyo mtu atakuwa ameamka pazima, anatafuta wapi pa kushika. Sasa anaipigia hesabu Simba Sports Club kwamba wacha nikaamkie, na akipata ushindi mbele ya Simba ama akipata sare mbele ya Simba ni tofauti na akipata ushindi ama sare mbele ya Pamba ama mbele ya Namungo ama mbele ya Kagera Sugar. Mbele ya Simba atakachokipata kina maana na faida kubwa sana, anakitafuta hicho. Kwa hiyo ni mechi ngumu na unacheza na watu ambao hawaogopi, mioyo yao imeshakufa ganzi, wameshafungwa sana, ni watu wa kujitoa muhanga, ni watu wa kujilipua, wanaingia uwanjani kwa ajili ya kujilipua, kutafuta matokeo. Hamna ufundi tena hapo, mipango ya kiufundi kwao ilishafeligi tangu mechi 12 zilizopita. Hivi sasa wanacheza kwa moyo na kupambana kuinusuru klabu yao. Mechi ya namna hiyo, Tobi, ni mechi ngumu kweli kweli, na lazima kila mwana Simba akaitem hiyo mechi kama ni mechi ngumu hasa hasa, na mwalimu na vijana wake na wenyewe kitaalam wameitazama hiyo mechi kama ni mechi ngumu, na ndio maana punde tu mara baada ya mechi na Sfaxien vijana wakarejea mzigoni kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo. Imani yangu na imani ya Simba Sports Club, kesho tunakwenda kuendeleza wimbi la ushindi. Mipango iko thabiti na wachezaji wetu wote wako vizuri, hakuna ambaye ana majeruhi. Mechi ya juzi pamoja na intensity yake kuwa ngumu, lakini bado vijana wetu wote wako sawasawa. Maana yake ni kwamba kesho Mwalimu Fadlu atakuwa na machaguo ya kutosha, nani aanze naye, nani asubiri.
Tiketi zimeshaanza kuuzwa?
Tiketi zimeanza kuuzwa leo, shilingi 10,000 mzunguko na VIP shilingi 20,000, na watu wanaifahamu uwanja wa KMC ni mdogo. Maana yake ni kwamba mwenye nia ya kuja kumuona mnyama aliyetoka kuchukua alama tatu kwenye michuano ya kimataifa anunue tiketi yake mapema. Tukutane uwanja wa KMC.
Kumekuwa na taarifa nyingi tofauti tofauti kutoka katika vyanzo ambavyo si rasmi kuhusiana na Elie Mpanzu, pengine atampisha nani, usajili wake, ameingia, hawajaingia, taarifa zake zikoje?
Elie Mpanzu, tupo kwenye harakati ama michakato ya kukamilisha kumwingiza kwenye system ili aweze kuitumikia Simba Sports Club. Hadi kufikia kesho tutakuwa kwenye majibu ya moja kwa moja ya kwamba mchakato wake wa kukamilisha usajili wake na kumwingiza kwenye system umekamilika ama la. Kwa hiyo wana Simba wawe na subira hadi kufikia kesho tutakuwa na jibu la kunyooka ama jibu la kukamilika. Na kuhusu nani atampisha, nani atatoka, tusubiri maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wa juu, watatuambia nani anampisha Elie Mpanzu.
Shukrani semaji.
Asante sana.